Mipaka ya kiutawala haimaanishi kwamba sasa wale ambao wanaishi kwenye kijiji lakini wameingizwa tu ndani ya eneo la mji basi wakose huduma ya nishati vijijini. Kwa hiyo serikali ikaja na mpango maalum sasa wa huu tunaita ambao ni mradi wa peri-urban, yani pembezoni mwa miji. Hii ni miradi maalum na huwa inafanyika tu kwa awamu tofauti. Na ndani ya mradi huu kawaida sio lazima iwe tu maeneo ya peri-urban, kwa sababu sisi ni wakala wa nishati vijijini, huwa tunagusa hata nje ya hapo. Ndio maana kaka yetu Shekilindi tuko naye leo hapa, naye ameguswa kidogo na huu mradi. Kwa hiyo kwa ufupi sana, huu mradi unafanyika Tanga, lakini ni mradi kwa maana hii awamu ya tatu utagusa mikoa minane. Mikoa minane, kuna mkoa wa Kagera, kuna mkoa wa Geita, kuna mkoa wa Tabora, kuna mkoa wa Kigoma, kuna mkoa wa Singida, Mbeya, kuna Lindi pamoja na mkoa wa Tanga. Na jumla ya gharama ya mradi wote ni shilingi bilioni 76.9 na ni pesa za serikali.
Kama ambavyo ameshaongea mkurugenzi mkuu wa REA, mradi ni wa miezi 18 tangu tarehe ya kusaini mkataba mpaka tarehe ya kumaliza mradi na kufunga mradi. Sasa kwa sasa hivi baada tu ya kusaini mkataba tumeshaanza mazoezi mengine, sababu mazoezi yanayofuata ni usanifu, manunuzi ya vifaa, ujenzi na kwenda hatua ya mwishoni kukamilisha na kufunga mradi. Kwa baada tu ya kusaini mkataba tarehe 21 mwezi wa 11, mazoezi ya awali yameshaanza tayari, kwa maana usanifu na hatua zinazofuata baada ya hapo. Kwa ujenzi, kwa maana ujenzi baada ya vifaa kufika site itatuchukua sisi miezi 6.
Tangu wakala alipoanza kazi, uwezeshaji na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kuzalisha na kusambaza nishati bora vijijini katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Hivyo inasababisha ukuaji kwa kasi wa uchumi kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ndugu viongozi, kama tunakumbuka, mtendaji mkuu wa REA hapa ametoka kutoa wasilisho moja fupi, lakini na mimi ninaomba kurejea. Leo ni siku nyingine ya historia kwenye mkoa wetu ambao tunakwenda kufanya kukabidhiwa mkandarasi ambao atakwenda kutekeleza mradi wa Peri-Urban ambao fedha kutoka serikalini zimetolewa fedha takribani bilioni 76.9 ambazo zenyewe zinakwenda kutekeleza mradi ndani ya mikoa 6. Kitazama ndani ya mikoa 8. Ukitazama kwenye fedha hizi kwa kiwango kikubwa ya fedha hizo takribani bilioni 11.5, fedha hizi zinatekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Hii ni fursa ya kipekee ambayo sisi kama mkoa wa Tanga tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona ukubwa na umuhimu wa mkoa wetu wa Tanga katika kuendelea kuboresha hali ya upatikanaji hususan wa nishati ya umeme hususan kwenye maeneo ya pembezoni mwa vijijini. Kama tulivyo.
Unapaswa kuwa wa kwanza kupata habari zote kiganjani mwako. Yote haya yanawezekana ukiwa na Manyunyu TV. Cha kufanya, ingia YouTube kisha andika Manyunyu TV, utaona neno subscribe, bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata notification za habari kutoka pande zote. Manyunyu TV ni yako, tumeliamsha.